Bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalamu ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alladhi balagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu Allahu al-yaqin wa tarakana ala mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik fallahumma kama amanna bihi wa lam nara. ثم ما بعد، فحيا الله هذه الوجوه الطيبة المشرقة وزكى الله هذه النفوس، ونسأل الله جل وعلا كما أجمعنا في هذا المكان المبارك أن يجمعنا في الآخرة مع سيد المرسلين وإمام المتقين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. إخوة الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu mtazamaji wa Africa TV Swahili, nikukaribishe katika kipindi cha jinsi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ni wasaa adhimu kabisa unakuwa nami mzungumzaji wako Omar Ali, nikikuletea mambo ambayo unapaswa kuyajua au ni mambo muhimu ya kuyafanya katika mwezi wa Ramadhan. Mwezi wa Ramadhan Allah Subhanahu wa Ta'ala ameufadhilisha, kaupa fadhila kubwa sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda wal furqan. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao umeshushwa Qur'ani. Hiyo Qur'ani iwe uongofu kwa watu na ubainifu min alhuda wal furqan. Na pia Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala ameita Furqan kwamba yufarriqu baina alhaqi wal batil, yani inafarikisha au inatofautisha baina ya haki na batili. Kwa hiyo ni miongoni mwa miezi mitukufu na kitu ambacho kikubwa ambacho kinaipa sharaf na utukufu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kule kwake kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi huu ameshusha Qur'an. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Surat Al-Qadr, anasema inna anzalnahu fi lailatul qadr, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kaishusha Qur'ani ndani ya usiku wenye cheo, usiku wenye cheo ambao haupatikani isipokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na usiku huu ni usiku wenye cheo. Ibada ya usiku huu ni sawa na usiku 1000. Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka ni miongoni mwa miezi mitukufu, ni miongoni mwa miezi yenye baraka, ni miongoni mwa miezi yenye fadhila. Mtu kuupata kuudiriki mwezi huu ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi sote hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kwamba tuko katika siku za mwisho mwisho tena kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan, na tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuudiriki mwezi wa Ramadhan. Ramadhani iliyopita kuna watu tulikuwa nao kwa karibu, tulifunga nao na tulijiandaa nao mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia wamekufa kabla ya mwezi wa Ramadhan. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe umri wenye baraka na atupe umri ambao iwe ni sababu ya kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vifo siku hizi zamani kidogo ilikuwa inaonekana kifo ni mpaka mtu aumwe, yani ndio ilikuwa imezoeleka hivyo. Lakini kwa maisha ya sasa hivi na maisha tunayoyaendea haiko hivyo. Sasa hivi maisha tunayoendea si lazima mtu aumwe, na miongoni mwa dalili za kiyama ni kwamba itafikia zama kwamba watu vifo vya ghafla vitakithiri, na ndio zama tulizonazo hivi. Hakuna familia au hakuna koo ambayo utaiuliza isikwambie au isikupe taarifa ya vifo vya ghafla ndani ya ile familia. Kwa hiyo Kwa hiyo vifo vya namna hii vimekithiri, vimekuwa vingi sana. Kwa hiyo kikubwa mtu ni kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hapa duniani ndugu zangu tumekuja kwa ajili ya ibada. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Dhariyati aya za mwisho mwisho, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba sijaumba wanadamu na majini isipokuwa kuniabudu. Ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa mwanadamu sisi hatutaki riziki wala sihitaji wao wanilishe mimi. Kikubwa ninachokitaka ni wao kuniabudu mimi. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika mwisho wa aya za surati Taha, anasema wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk wal 'aqibatu littaqwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waamrishe watu wako sala, wastabir 'alayha, na ufanye na ujisubirishi katika hiyo swala. Manake nini? Katika swala kuna nyakati nyingine zinakuwa nzito sana mtu kwenda msikitini, kama kipindi cha salatul subuh ambacho kunakuwa na baridi kali katika nchi ambazo wanakuwa na katika miji, kwa sababu nchi nyingine zinatofautiana hali ya hewa. Unakuta sehemu nyingine kuna hali ya hewa hii, sehemu nyingine kuna hali ya hewa hii. Kwa hiyo ujisubirishe katika ile swala, katika hali zote. Kuna nchi nyingine na miji mingine ina joto kali, ina joto kali sana. Kwa hiyo salatu dhuhuri inakuwa ni ngumu sana kwenda msikitini. Kwa hiyo kikubwa ujisubirishe, utoke uende msikitini na tuepuke kusali majumbani kwetu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema la nas'aluka rizqan, sisi hatukutaki wewe riziki, nahnu narzuquk wala aqibatu littaqwa, sisi ndio tunakuruzuku na mwisho mwema unakuwa kwa watu ambao wanamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamjalia kuwa na makhraj. Makhraj ni sehemu yani Allah Subhanahu wa Ta'ala atamjalia yule mtu atakuwa ana sehemu ya mtoko pale ambapo anapatwa na dhiki. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wayarzuquhu min haythu la yahtasib waman yatawakkal ala Allah, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atamruzuku kwa njia ambazo hakutarajia. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya nyingine, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulin la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitanan. Lau kwamba mnatawakkal kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, haki ya kumtawakkal yeye, Allah Subhanahu wa Ta'ala atawaruzuku kama anavyomruzuku ndege. Ndege anatoka katika kiota chake akiwa ana njaa, wataruhu bitana, na anarudi jioni akiwa ameshiba. Kwa hiyo sisi tufanye ibada kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na tufanye yale mambo ambayo yatatufanya sisi tusimame tustaqim katika maisha yetu na dini na kuhifadhi dini yetu, lakini tujue tunamuelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yetu yote, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio mpangaji wa mambo yetu yote. Allah Subhanahu wa Ta'ala hatuhitaji sisi chochote kutoka kwake, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuhitaji sisi tumwabudu, na ndio lengo la sisi kuletwa duniani. Maisha ya dunia ni maisha mafupi sana. Ni maisha mtu kapata kapata basi ni miaka 70, ni miaka 50. Baada ya miaka 50 yale ambayo ulikuwa ukiyaweza kuyafanya hapo mwanzo, basi kwa kipindi hichi cha baada ya miaka 50 hutoyafanya, hutoweza kuyafanya, au utayafanya kwa udhaifu mkubwa sana.
Kwa hiyo kikubwa tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala, iwe ni sababu ya kutaka radhi zake. Kwa hiyo kwa nini nikazungumzia katika dibaji yetu hii ya vipi kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, nikazungumzia ibada kwa sababu mwezi wa Ramadhani wote ni ibada. Yani ibada, mfumo wa maisha ya Muislamu ni ibada ndani ya masaa 24, kuanzia anapoamka mwanadamu anaamka kwamba yuko katika ibada mpaka anapolala siku ya pili. Ukiamka unasoma dua ya kuamka, ukitoka ukienda chooni unasoma dua ya kwenda chooni, ukiwa njiani unasoma dua ya kutoka sehemu moja kwenda nyingine, ukipanda kipando unasoma. Yani unakuja kukuta kwamba Muislamu unaishi katika maisha ya kisunna ndani ya masaa 24. Kwa hiyo tunapoingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunaingia kujiandaa na ibada. Ibada kubwa sana ni katika ibada tano zile buni alislamu ala khamsi, miongoni mwa hayo ni saum. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa Africa TV Swahili, huo ulikuwa ni utangulizi mfupi wa kipindi chetu una ukaribisha vipi mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa leo tunaishia hapa inshallah, tukutane katika kipindi kijacho. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.